Usipojituma utatumwa na utatumiwa, kwani ni kesho. Si watu wanapiga MBWAKNI.
Watu wapiga mambo yake.
Eh.
Hebu wataje.
Wengi wanaongoza na OG.
Eh?
Kina Masauti, official Masauti tunakuja.
Bahati yako na album.
Wasanii wako overrated.
Yo, welcome to Mikiki and of course uko na mimi Muhia Robert. Remember hii ni ile show moto tunawaletea wasanii fire, tunawaletea stories za entertainment, tunawapeleka red carpet. Na leo kwenye studio nimejoiniwa na msanii wa nguvu Wizzo 58 aka Kwani ni Kesho. Aliniambia sijui tagline yake anaisemaje. Hebu iseme tena.
Eh, kwani ni kesho.
Kwani ni kesho.
Eh, mi ni born champ, I can't lose.
Bon?
Champ.
Bon champ.
Eh.
Kweli sasa. Wizzo, nataka utuambie ni Wizzo 58 ni nani?
Wizzo 58 ni top lager.
Top Lager.
Eh, nigga with good taste of clothes na sneakers.
Na sneakers man.
Mimi eh.
Wizzo 58 hiyo jina ilitoka wapi?
Wizzo ni jina yangu.
Aha.
58 ni sublocation nimetoka.
Huko ni wapi?
58.
Aha.
Kuna 58 ni mbili na rep zote. Kuna ya Buru na kuna ya section 58.
Aha. Section 58.
Eh.
Yaani Bontao. Wizzo umekuwa ukibreak net bana. Umekuwa ukibreak net inspiring people, saa zingine ukiwapasha.
Eh.
Niambie wisdom unazitoanga wapi?
Wisdom ni kuobserve na kulearn. Hiyo ni wisdom.
Aha. Aha.
Eh, kuobserve na kulearn, hiyo ni wisdom tosha.
Wizzo bana. Eh? Sasa niambie grills zako. Grills ndo inakuanga identity yako. Zilikucost how much?
Ni pesa kidogo tu, hiyo ukijituma utapata.
Sasa kwani ni kesho?
Eh.
Kwani ni kesho?
Kwani ni kesho?
Hiyo ilitoka wapi?
Kwani ni kesho ni slang tu ya 58, ni vibe ya 58 tunaiongelea huko 58.
Mazee nilicheki umebuy machine fulani hapo ya kutest madiamond kama ni mambwakni. Unajua kwanza kuna hiyo statement ya MBWAKNI.
Eh.
MBWAKNI ni nini? Kwa msee ajui.
MBWAKNI inamaanisha fake.
Fake. Yani off street.
MBWAKNI off street. Eh, tunatoa vitu imbo kwa street.
Kituimbo. Sasa nilicheki mkipashana na msee fulani hapo. Hadi ukabuy samo ya kutest madiamond. Rada ni gani?
Eh, si watu wanapiga MBWAKNI.
Watu wapiga mambo yake.
Eh, watu wa MBWAKNI wanajijua.
Hebu wataje. Kuna ule ulipasha hadi ikabidi ametoa ngoma.
Ikuwa kupashwa.
Ehe.
Kila siku mi husema na mi ni msee wa constructive criticism, hiyo si hate ama kudefame mtu.
Mhm. Mhm.
It's constructive criticism.
Sasa niambie hii story yote ilianzia wapi? Juu nimecheki ukiongea sana. Nilicheki kwa mtandao.
Mi nimekuwa tu hivyo. Mi ni mtu, mi ni legit.
Eh?
I'm real McCoy.
So unataka wasanii wa Kenya wakuwe watu legit.
Eh,
Waache kupima pima wasee.
wache kumisuse influence yao.
Aha.
Be inspired but don't copy.
Aha.
Eh, ni hivyo tu.
Eh, kweli kweli. Lakini nacheki online una encourage sana
Mavijana.
mavijana. Sasa niambie, ni drive gani inakupush hadi inafika point? Unajua wase wengine especially ukiona umeanza kupata fame kidogo, anza kupasha watu instead, eh? Unaanza kucreate kiki. Sasa ni nini na kuinspire?
I'm inspired by real life situation. Vitu na observe huku nje.
Mhm.
Mi ni good observant.
Mhm. Juu of course kuna watu wanakupasha online hate, nini nini, una deal nayo aje?
Iko hate, you can hate on me but you can't deny my existence. Unaweza ni hate tu lakini huwezi zuia nisiishi, kwani ni kesho.
So, ni wasanii wa gani Kenya unaona wanapiga mambo yake?
Wengi wanaongozwa na OG.
Yeah?
Hao wengine tutatokea na hiyo device yetu. Hiyo device tutatokea na kwa street.
Yeah? Lazima unawapima.
Eh.
Sasa strategy ni gani? Tuanze na OG. Kwanza niliona ulisema kama anajua zake ni legit,
Eh, alete tupime, kwani ni kesho.
ajitokeze, kwani ni kesho.
Eh.
OG
OG.
aka Khaligraph,
Eh, respect the OG.
unajua anapiganga watu, mkipatana na yeye leo.
Eh. Vita yangu haiwezi kuwa physical. Mi ni mtu mental.
Wewe ni mental.
Eh, mi ni mental.
Uh-huh.
Tutapigana vita ya mental.
But niambie uko na beef na yeye ama tu uli that was just Constructive criticism.
Criticism, criticism.
So where una beef?
Like, si unajua yeye ndio anaifanya ikae ni kaa beef.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna say inasema when the debate is lost, the slander become the tools of the loser.
Mhm. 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 Mhm.
What?
When the debate is lost, the slander become the tools of the loser.
Mhm. Oh my God! Wow! Mhm. Mhm.
Anaanza si akubali, unajua if you can't accept the truth and you learn from it, you will fail.
Mhm. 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 Sasa niambie, ni wasanii wa gani unataka kupima hizo? Niliona hiyo device by the way, ilikucost how much? Zinapatikana Kenya hizo vitu.
Hiyo ni icebox. Khaligraph anajua.
Ehe. Nani mwingine?
Ni wengi.
Wasee wote wa mambo yake.
Kina Masauti, official Masauti tunakuja.
Eh?
Usikii?
Ehe.
Ni mtu akivaa fake ananiboigi.
Hey, y'all, come look at this.
Bahati yako na album.
Wasanii wako overrated.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Bahati yako na album.
Wasanii wako overrated. Na kuna wengine wako underrated.
Mm.
Kijana, naweza kuambia ujitume. Usipojituma utatumwa na utatumiwa. Kwani ni kesho? Acha complain, wewe jitume.
Hiyo ilikuwa show moto tukiwa naye Wizzo 58 kwenye Mikiki. Mi nakwambia kwani ni kesho? Kwani ni kesho? Na amewa challenge sana, amewaambia wasanii acheni kupiga mavitu MBWAKNI, na amesema pia atakuja huko apime na icebox. Wizzo 58 hataki mchezo. Till next time, keep it Mikiki, penye tunawaletea story moto moto na ma events kali za entertainment. See you next time.
Kwani